Baada ya mmiliki wa klabu ya Nottingham Forest kukutwa na corona, hiki ndio ambacho kimewatokea Arsenal pamoja na Manchester City. Karibu kwenye Sports, mimi naitwa Eid Mola, hii ni SamMisago TV. Nguvu kubwa imetoka kwao Vunja Bei pamoja na DSTV, wanakwambia jiongeze tukuongezee. E bwana, mmiliki wa klabu ya Nottingham Forest na Olympiacos ya nchini Ugiriki, Evangelos Marinakis amekutwa na virusi vya corona. Marinakis kupitia ukurasa wake wa Instagram alisema kwamba virusi vya corona vimenishambulia na nimeona ni vyema ni ujulishe umma. Kwa sasa ninafuata maagizo ya madaktari. BBC iliripoti hivyo kwamba huyu Evangelos Marinakis amekutwa na virusi vya corona, na huu ndio ujumbe wake ambao aliposti kwenye ukurasa wake wa Instagram. Lakini pia Marinakis alikuwepo katika mchezo wa michuano ya UEFA Europa League kati ya timu yake nyingine ya Olympiacos ambayo anaimiliki dhidi ya Arsenal Football Club, washika mitutu hawa wa London. Kwa hiyo baada ya kuwepo katika mchezo huu, leo ulikuwa upigike mchezo kati ya Manchester City dhidi ya Arsenal. Ni mchezo ambao Man City alitakiwa acheze katika michuano ya fainali ya Carabao. Siku ambayo alicheza fainali ndio siku ambayo ilikuwa mchezo huu upigike, lakini kutokana na fainali hiyo ulighairishwa na kupangiwa ratiba yake kuchezwa siku hii ya leo. Sasa kufuatia hofu kubwa sana ya ugonjwa huu ambao unasababishwa na virusi vya corona unaofahamika kama COVID-19, ni ugonjwa ambao umezua taharuki kubwa sana hapa duniani. Kwa hiyo mechi ya Arsenal pamoja na Manchester City imeghairishwa kwa mara nyingine tena kufuatia hofu ya virusi hivi vya corona, baada ya kuonekana bosi huyu Evangelos Marinakis kukutwa na virusi vya corona. Pia alikuwepo katika mchezo huo wa Olympiacos dhidi ya Arsenal, ambapo Arsenal alitolewa na Olympiacos katika hatua hiyo ya 10 na ya 32 bora. Marinakis ana umri wa miaka 54 na bado amesema kwamba anafuata ushauri wa madaktari. Mimi naitwa Eid Mola, nimekufahamisha kupitia Sports ya SamMisago TV. Tunapigwa nguvu kubwa sana na Vunja Bei, moja kati ya watu ambao wanakufanya uwe na muonekano mzuri. Raba kali utaipata kwa shilingi 35,000, lakini jinzi unaipata kwa shilingi 19,000, mashati 18,000 mpaka 20,000. Chaguo ni lako sasa hivi, fanya hivyo. Wacheki wanapatikana Kinondoni Studio, lakini pia Sinza madukani. Lakini DSTV wanakwambia jiongeze tukuongezee. Bana, sasa hivi ukilipia kifurushi cha juu basi wao wanakusogeza juu zaidi. Fanya hivyo pia sasa hivi kuwa mwanafamilia wa DSTV na subscribe YouTube channel yetu ya SamMisago TV ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata story yote ambayo tutakuwa tumekusogezea. Mimi naitwa Eid Mola, see you next time.